Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania tarehe 7 ya mwezi Disemba mwaka 2022 katika uwanja wa Majaliwa uliopo Ruangwa, Lindi, Tanzania. Majira ya saa 1 usiku ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Namungo Football Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, ukiwa ni mchezo wa ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2022 2023, ambapo Yanga wanakwenda kumalizia mechi yao ya mwisho ya mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya NBC. Kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo wa ligi kuu wa NBC, klabu hizi zote zinafanya vizuri, huku Yanga ikiwa inaongoza ligi kuu ya NBC katika mechi 14 ambazo amecheza, basi Young Africa ameweza kushinda mechi 11, amesare michezo miwili na amepoteza mchezo mmoja Young Africa, huku akiwa amefunga mabao 25 naye kuruhusu bao 8, kwa maana kwamba goal difference za Young Africa ni bao 17. Young Africa ana alama 35 zinazomfanya kuongoza ligi kuu ya NBC. Lakini kwa upande wa timu ambayo inakwenda kukutana na Yanga, yani Namungo Football Club, wao wako nafasi ya 9 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC wakiwa wamecheza mechi 14, wameshinda mechi 5 tu, huku wakitoa sare mechi 3 na kupoteza mechi 6. Namungo amefunga mabao 11 naye kuruhusu mabao 14. Namungo ana alama 18 zinazomfanya kukamata nafasi ya 9 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini head to head, timu hizi zimeweza kukutana mara 7 ndani ya misimu tofauti tofauti, na katika mara 7 hizo Namungo haijawahi kuifunga klabu ya soka Yanga, na sare ni mechi 5, huku Yanga yeye akishinda mechi 2 tu. Na mara ya mwisho kukutana msimu uliomalizika, Namungo akiwa katika uwanja wake wa nyumbani, basi Yanga waliweza kuambulia sare ya bao 1-1, lakini walivyoelekea katika dimba la Mkapa Namungo aliweza kufungwa bao 2-1 na Yanga Sports Club. Kwa hiyo ndani ya msimu uliomalizika Namungo alichukua alama 1 mbele ya Yanga, huku Yanga akichukua alama 4 mbele ya Namungo. E bwana, kuelekea katika mchezo huu, kama unaamini klabu ya soka ya Yanga Sports Club itakwenda kupata ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Namungo, hebu gonga like video hii kisha tuende sawa, alafu nenda eneo la comment ka comment, kwa upande wako unaitakia Yanga ushindi wa goli ngapi? Sasa kuelekea katika mchezo huu kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Sports Club Mohamed Nasreddine El Nabi ameweza kukitangaza kikosi cha kwanza cha Yanga Sports Club ambacho kitakwenda kuanza katika mchezo huu. Na kama kawaida kocha Mohamed Nabi anapenda kutumia mfumo wa 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo ambao kocha huyu anapenda sana sana kuutumia. Kwa upande wa golini atakwenda kuanza Djigui Diarra the screen protector, ambapo kwa upande mwingine Djigui Diarra atakuwa na kazi kubwa ya kuhakikisha mpira hautikiswi katika nyavu yake. Lakini mabeki wanne ni kama ifuatavyo: fullback namba 2 ni Kibwana Shomari, huku fullback namba 3 ni Joyce Lomalisa Mutambala, namba 4 Dickson Job, namba 5 Yannick Bangala Litombo, huku namba 6 ni Khalidi Aucho, 8 ni Salumu Abubakari Sure Boy, yani viungo wawili wa juu. Na viungo washambuliaji wa juu nambari 11 ni Stephane Aziz Ki, huku nambari 10 ni Salumu Abubakari Sure Boy, 11 ni Jesus Ducapel Moloko. Lakini kwa upande wa striker ni Fiston Kalala Mayele. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Yanga mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Namungo. Nenda neno la comment ka comment kama Mayele atatetema. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.